Tarehe 15 ya mwezi wa tunakutana hapa ndani ya Center Zone Plus TV. Mimi ni mtu wako Sebastian Mavyeo, na kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, kumbukumbu ambayo inabaki kwenye kichwa chako ni baada ya siku ya jana ya wapendanao duniani, yani Valentine Day, kufanyika. Waliopewa mazawadi yao wamepewa, walionyimwa ndio hivyo, walioanza mahusiano na ambao mahusiano yao ndo yamemalizika siku ya jana, basi wamefahamika. Mimi ni Sebastian Mavyeo kama nilivyokuambia, na hii ni Center Zone Plus TV, na hiki ni kipande cha burudani, na leo tunakusogezea update ambazo zimejiri siku ya jana. Kama unavyofahamu, siku ya jana limefanyika tamasha au tukio la Sauti za Busara ambalo limefanyika pale visiwani Zanzibar. Hili tamasha linashirikisha nchi tofauti tofauti za Kiafrika. Wapo wasanii kutoka Kameruni, kutoka Kenya, Uganda, Tanzania, kutoka Zanzibar hapo hapo, kutoka Rwanda, Congo na nchi zingine za Afrika na South Africa bila kusahau. Lakini moja ambayo nimekuletea siku hii ya leo ni msanii wa hip hop kutoka hapa Tanzania. Huu namzungumzia Frida Amani ambaye siku ya jana ya tarehe 14 ameperform kuanzia majira ya saa 5 na dakika 20 hivi usiku hadi saa 6 na dakika 10. Kwa ukiangalia ni kipande fulani hivi cha time ambacho ameperform akiwa live. Nazungumzia live ile ya band, yani ana perform bila kuwa na backup ya wimbo wote ambao unamsupport nyuma. Kwa hiyo kama ni ile wimbo wake ambao unaofahamu, labda ile wimbo ambao anao wapi, ile wimbo Dude, yani anaperform Frida kama Frida, sio Frida ambaye aliurekodi akiwa studio. Kwa hiyo unaweza kutazama ni sauti zipi ambazo zinakuvutia na ni namna gani ambavyo Frida Amani amefanya vyema kwa siku ya jana. Kama haujapata nafasi ya kutazama kipande kifupi ambacho Frida alikifanya siku ya jana, basi Center Zone sisi tutakusogezea hapo baadaye ili uweze kufahamu ambacho. Na hii hapa kwa msanii mwingine kutoka Tanzania ambaye ataperform atakuwa ni Christian Bella na Malaika Bendi, watakuwepo pale. Tamasha limeanza siku ya jana tarehe 14, lakini itaendelea leo tarehe 15 na litamalizika kesho tarehe 16. Sauti za Busara 2025 katika visiwa vya Zanzibar. Center Zone sisi tunakwambia be among the family. Na hii kama una comment yako dondosha hapo na sisi tutasoma. Tuambie ni msanii gani kutoka Tanzania wa hip hop hata nje ya hip hop ambaye anaweza akaperform live bila backup ya wimbo wake ambao amerekodi studio, tofauti na Frida Amani au tofauti na Christian Bella. Mimi Sebastian Mavyeo, tudondoshee hapo tu na mimi nitasoma comment zako ambazo umeziandika. Na hii kwa wasanii wa Kitanzania ina faida kubwa sana, hasa kwenye tamasha la Sauti za Busara, hasa ukizingatia kuna watazamaji wengi ambao wanatoka nje ya Tanzania na nje ya visiwa vya Zanzibar. Wapo wanaotoka Kameruni, wapo wanaotoka South Africa, wapo wanaotoka Kenya na nchi zingine za Afrika, na huenda hii tamasha linatazamwa zaidi ulimwenguni. Kwa hiyo tumeona mtazamaji wa Center Zone Plus TV, usikose hii siku ya leo tarehe 15. Niambie, baada ya wewe kuniambia ni msanii gani ambaye anaweza akaperform live bila backup yoyote, niambie siku ya jana wewe umepokea zawadi ya aina gani kutoka kwa mtu unayempenda. Ni mpenzi wako, ni ndugu, ni rafiki? Wewe niambie na sisi tutapita nayo hapa kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada. Lakini usisahau kucomment, kulike na kushare pamoja na kusubscribe channel yetu ili uwe unapata update ambazo sisi tutakuwa tunakudondeshea hapo kila itwayo leo. Mimi ni Sebastian Mavyeo, hii ni Center Zone Plus TV, be among the family.